Nawe noi khasa yashmalu al-afrad, maanaye hiyo noi maanaye ni chintu ama au khasa yashmalu al-afrad. Jawabu ningi inazo min as-sihr, karka izo anwa'i za sihri hizo tena lelo ishtakhkodelo. Qala Ahmad, أي الإمام أحمد: حدثنا محمد بن جعفر حدثنا عوف عن حيان بن العلاء عن حدثنا قطن ابن قبيصة عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العيافة، العيافة معناه يعني kumburusha, yani nyunyi au zajru at-tayr, yani huwa dalili yao chiwaye mene muntu mashi ambo muntu jigulu ambo mene nyunyi fulani lelo nakutoka chintu fulani wahada jisio hiyo maana al-iyafa. Wa-turuq والطرق أو الطرق يعني أي الضرب بالعصا ambo talaluti kandika yani kandika chintu karkanti, yani yakhutu khututan mi alama nyingi takwekuweko tambe jawabu hizo zingi ufanyo wake hata ufanya ambao ulangalwa jenino hulangalwa bekeri nela gahawa jawabu nyingi we hizo zote yani nayo hadoa الطرق tambile hadoa yani la amruka حدير الشاعر: لعمرك ما تدري طوارق بالحصى ولا زاجرات الطير ما الله فاعله. Tambe tena hizo zote yani ni karka anwa'i as-sihr. والطيرة، الطيرة nayo yani أعم, yani ni نوع من التشاؤم nayo au التفاؤل, إما kuwawe wadawa إما takuwa lelo takuwa khairi. Hizo zote tena sabeta ila aliyafa والطرق والطيرة من الجبت. الجبت قال عوف يعني العيافة زجر الطير، والطرق الخط يخط بالأرض، والجبت قال الحسن إنه الشيطان، يعني الجبت معناه من الشيطان. تنبيه الجبت من الشيطان، إسناده جيد. Tena ye hapa matayadu shaitani yani no yani ni karka tafsiru fard min afrad aljibt, yani sio aljibti asli kuwayo ni shaitani. Wali Abi Daud hadi wa Nasai wa Ibn Hibban fi sahihi المسند منه. Hadithi tena hii jawabu hizi zasu dhikurilo karka hadithi hii zonte nakuelezani tena ni karka nuu min anwa'i as-sihr, ni karka nuu min anwa'i السحر. Tena في هذه يعني tena jawabu hizi tatu yani za sichu dhukurilo katika hadithi nakuelezani tena nayo ni katika lamna ya sihri. Awalan hadithi faida yimo tahrim iddia ilmu lghaib, ni haramu mtu kuwaina kudaa kuwaina iwa ilmu ya ghaibi. Na kullu shay'in yu'tamadu ala amrin la haqiqata lahu innahu min as-sihr, kullu chintu chuawe nafanyize itimadi yani iskatilile nayo ina haqiqa نوع ni katika lamna ya sihiri. Tambie tena nakuelezani nanko iyo ni sihiri ni katika chintu ya mashaitani. Hadith Abdullah ibn Abbas hadi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadi man iqtabasa shu'batan min nujum, muntu iqtabasa yani maanaye kuwawe yani القطع au الطائفة, hiyo hado iktibas muntu chuwawe ni chintu fanyize qat' tinzile jisio hiyo hado iqtabasa tinzile chigawali mathalan shu'batan يعني لأخذ منه لتعلم علم النجوم شيئا kuwawe na kubarata ilmu ya nota yani ilmu nujum hiyo ni hado iqtabasa yani fanyize iktibasi kuwawe kubarata ilmu ya nota. Man iqtabasa shu'batan min nujum faqad iqtabasa hadilo yani chiwaye tinzile katika hiyo ilmu ya nujumu ambayo tete chintu katika ilmu ya nujumu ambayo barete chintu yani iqtabasa hadi faqad iqtabasa shay'batun min as-sihr, kana tinzilo chintu ya sihiri yani maana nayo hukmu ni hukmu ya muntu sahira min al-umum. Tambile tena hadi zadahu ma zad Chiwaye zidile ilmu iyo, zidile kuwaye barata ilmu ya sihri, chiwaye na pungize kubarata ilmu ya sihri. Maana hadithi hii labna ni jisiyo, yani zadahu ma zad, kullu ma zada min iqtabasa min ilmi an-nujum, yani kan chiwaye zidile kubarata iyo ilmu ya nota, takuwa zidile kubarata ilmu ya sihri. Hii tena hadithi inauzimo rawahu Abu Dawud bisnadin sahih. Inauzimo faida. Awala faida kan تعلم علم النجوم للاستدلال بها للحوادث الأرضية من السحر. Tambiye kuwawe kubarata ilmu ya nota, tambiye jisawe yani kuwawe kubaratila yani jisawe yani hawadith al-ardiyya jawabu zakhtuluko nti kubaratila ilmu al-ghaib hizo huwa nayo ni karka sihri. Hapa tena kwa hadithi tahrimu at-tanjim lilladhi yani yahwi lil-ikhbari an al-mustaqbal, chiwaye nakhsula kubura wantu jawabu za mustakbali kubarata ilmu ya nota hiyo huwa ni karka yani ni sihri. Ambo التنجيم من أنواع السحر يعني منافي للتوحيد. Iyo ilmu nujum muntu kubarata ni karka ilmu ya sihri yani munafi للتوحيد, inakizo yani karka yani tauhidi. Nanko النجوم yani laysa lahu ta'thir bidhatiha, iyo nota taina ta'thiri ya iyo dunia ya dhatiye kasana hada ina taathiri mujitu chwayo fanze taathiri yani sio kwayo yani inayo تأثير بذاته. نكو هذا نكو الشاعر دع النجوم لعراف يعيش بها وانهض بعزم قوي أيها الملك أن النبي وأصحاب النبي نهوا عن النجوم وقد أبصرت ما صنعوا. Tambe kuwawe kuitamada ilmu nujum chu amina wenonoto fulani wa milelo takun la khairi ningi. Tambe yani duniani yako yonte kuwawe na ilmu yonte kwa ilmu nota chuami wenoto fulani mtakuwa tajiri hiyo kuwawe nafanya jawabu hizo hiyo inakizoa. Ndio ilmu nujumi lamna mbili tena mtu kubarata ilmu ya nota ni lamna mbili. Ilmu ta'thir, ilmu kwayo ina taathiri ya chintu yani ya pili lamna ya pili ilmu tasiri, ilmu hinezo chintu ni mbili hizo tena. Lamna ya kanda ilmu taathiri ni lamna tatu. Awalan yani kwaye i'tiqada kwaye na i'tiqadi kwa nota hii ndio hufanyo kuli chintu na huathirisho kuli chintu kanafsie biduni mujitu tamu mujitu hiyo tena huwa shirkun akbar, hiyo takuwa shirki ni akbar yani shirki nkulu hiyo. Tuawe na kwa hada nota tu ndio ufanyo duniani nzima ndio ina kinezo yani so mujitu, hiyo takuwa ni shirki akbar. Lamna ya pili kuwawe i'tiqada yani sababu lihusul, ni sababu hiyo nota ni sababu ya huyo khairi na sababu huyo shari. Tambe takuwawe na kwa hada nota ndio tambe hiyo tena nayo ni karka yani ambo kwa hada yaj'alu sababan yad'i biha ilmu al-ghaib, ambo kwawe kufanya kudia kwawe nota i ni sababu ya ilmu al-ghaib, kwawe na takubarata wawe so kubarata ilmu al-ghaib langala minota barata ilmu ya nota hiyo nao ni kufri. Ama ya tatu kwawe kwa sababu lihusuli al-ghair lihusuli al-khair wa shar, kwa sababu huyo khairi na shari, lakini baadhi ya chintu icho kupotela kwa matayo tuliko khairi hiyo na shari wadaka sababu ni nota hiyo nayo hada shirkun asghar, ni shirki asghar hiyo. Isa tena hiyo lamna tatu hizo ya ilmu taathir. Ya pili hada ilmu tasyir, ilmu ya hinenzo nota hiyo yani nayo ni lamna mbili tena. Lamna tila chintu ya dunia kwawe kiwa jiha ya qibla o wakati ya sala lini takingilo tambile izo ambo ayi chintu yani ya umuri ya ibada inawe ambo umuri dunia kwawe na kubaratila lamna hiyo. Yani mathalan bareta ilmu ya nujumi lakini naswakiwila qibla ni jiha hii ambo ni jiha hii tambile ambo nasula mata wakati ya sala lini takingilo wakati ya sala pindi wakati ya sala fijiri bali takakhisa jisio ilmu nujum. Fahadha amrun matlub, hiyo ni chintu nakhtulubuhu sulo wa muntu kubarata lamna hiyo, bal qad yakunu wajiban, bal huwa wajibu kwa wana kubarata ilmu ya nota chiwao ni lamna hiyo chiwao taku illa lamna hiyo usula muntu kwa wana kubarata ilmu chiwao ni jisi hiyo. Lamna ya pili hiyo ilmu tasir chiwawe na kubarata ilmu ya nujumu hiyo Jisawe kiwa jiha ya mashriqi, ya magharibi, tambie ya janub, ya shimal, chiwawe na sura kiwila jiha izo neze ambo na kiwa fusuli arbaa, shitai, saifi, rabi, kharif, tambile izo chiwawe na sura kiwila namna izo tambie. Isa tena ulama wa khilafena, amoya hada hujuza, amoya hajuzi, wamoya hada kuriho wajabu izo, wamoya hada kuriho, lakini sahihi suwa karaha, hujuza muntu kwaye na kubarata, chiwaye na kubarata lamna iyo mbili. Isa tena ilmu ya nota sio ni lamna izo mbili chiwaye muntu nasula kubarata. Walinasai hadith min hadithi Abi Hurairata radiyallahu anhu, man aqada uqdatan thumma nafatha fiha faqad sahar. Man aqada uqdatan, aqda yani muntu ufungo funguka ka nluzi, yani ka nluzi muntu ufungo chintu ka nluzi au nahwi ya luzi ambo chintu chingine chiwaye, au nafatha yani amu kuvuzila, yani kuvuzila chintu, yani iyo nafthi maana kuvuzila ya chintu ambo tufila bambilize bahuwa tambe faqad sahar, muntu oyo fanyize sihiri tambie muntu oyo chiwaye nakufanya lamna iyo funzile funzile miluzi iyo ni sihiri banzima ipo fungua fungua chintu ambo uvuzila chintu mbilize tu tambe iyo tena ni sihiri. Man sahara muntu na kufanyiza sihiri faqad ashraka, lazile katika dini ya Islamu wele mushriki. Waman ta'allaqa shay'an tena, waman ta'allaqa shay'an yani nakozani tena iyo maana muntu chiwaye fanyize lamna hizo huwa yani isti'ana bishaitan wataqarraba ilayhi, yani takwa fanza shaitani taqarraba ilayhi yakun shirkun akbar. Ama man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, muntu naye chiwaye iskatile chintu inawe sihiri inawe ay chintu yaye iskatilo katika duniani, wukila ilayhi naye iskatilo chintu icho chaye iskatililo chintu icho chaye iskatililo ufanyilizwaye kuli chintu sababu. Isa hadithi hizi mufaida faida kana bayanu nu'u min anwa'i sihir, nakubayina lamna katika lamna za sihiri, yani lamna sihiri ko chintu fungua fungua na chiko chintu vuziloa na kwa zani hapa tahrim yani ni haramu muntu kuwaye nafanya lamna hiyo tahrim anwa tahrimu an-nafsi yani min as-sihr. Tambe nakwezana hapa anna an-nafsa fi al-aqd naw'u min anwa'i as-sihr, kuwaye na kuvuzila ambo kufunga chintu ni katika lamna ya sihiri. Tena as-sihru hapa shirkun billahi jalla wa ala fihi isti'anatu min ash-shaytan, li'anna sihri hiyo sihiri ni shirki billah, yani kasana da kuwawe takfanya isti'ana ni shaitani. Yani ghalibu sihri yakunu murakkaban, hiyo sihiri zonte huwa chitu danganyiza danganyiza. Na kwanza hapa tahrimu at-ta'alluq li ghairi llahi, man i'tamada ala ghairi llahi famala ila ilayhi famala ila famaaluhu ila khasaratin wan nadam. Yani muntu takumskatilisho kwa mujitu, muntu oyo takuwa asliye ni muntu kasareto na muntu shalayeto. Na kwa kwa hadithi man tawakkala ala Allahi kafahu Allah, muntu mtawakkalu mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye mujitu humtosho kulli chitu. Hadithi Abdullah ibn Mas'ud anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadi ala hal unabbiukum mal 'adhu, mal 'adhu hiya namimatu alqalatu baina an-nas, rawahu Muslim. Hapa tena ala hal unabbiukum, ala adatu ard wa tanbih. Mal 'adhatu, al-'adhatu yani ni muntu kula nafaqi ambo sihri ambo ni muntu kugursha kodi. Tambe annamima tunao ni muntu kugursha kodi, yani ikhtala kodi kupeka mtu mwingine jisa kuwalanya oyo hado nayo annamima. Tambe hiyo al-'adha ni kadhib wa sihr, na annamima naye muntu kugursha kodi kumpeleka mtu mwingine jisaye kuwapigana zita kazita, hiyo tena hado nayo annamima. Bilize hizo ba tena nakwada alqalatu yani hiyo tena hiyo namima hiyo kasdie muntu kuwaye fanya tafriq yani kati ya watu, yani baina nas wal baghdha, katika kuwalanya kupigana zita kazita hizo zote. Walqalatu baina nas, hiyo kodi hiyo yawe takugursho kati ya wanadamu, hiyo ndio rawahu Muslim. Hadithi hizi faida. Awalan annamimatu naw'u min anwa'i as-sihr, tambi hiyo namima yani hiyo kugursha kodi ni katika lamna ya sihri kasana hada hiyo sihri maana nini? Hiyo sihri we kulanya watu katika watu kwani kuwaenda kuturusha fasadi, naye o mtu anafanya namima naye kasana hada tafriqu baina an-nas, yani kuwaye farika kati ya watu kuwaye kupigana zita kazita.
Tambiyo wama yuallimani min ahadin hatta yaqula inma nahnu fitna, yani hiyo ndio kazi naye namima ni lamna hiyo naye. Hapa nakuelezani tena husnu ta'limi nabii sallallahu alayhi wasallam as-su'al wal jawab. Jisaye Mtume sallallahu alayhi wasallam jisaye matayo barshuantu usuala tambi hal unabbiukum, yani kwa sala masahaba tambi kalma ndio hujibu nanko hiyo jisaye barshuantu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nakuelezana hapa nanko tahrimu namima min kaba'iri dhunub li'annahu shabihun bis-sihr. Hiyo namima hiyo kugusha kodhi kulanya wantu ni katika dhambi makulu makulu, kasana hada Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize tashbihi na sihiri, fanyize tashbihi ni sihiri. Na kuna man ja'ala an-namimata aynan yani halaka, yani muntu fanyizo namima yani kazieba kulanya wantu, hiyo nayo nakuelezani ni haramu, ni katika min kabairi dhunub. Nakuelezana kwa hapa hadithi hii naqlu al-kalam, yani muntu tuwai gurshize kodi, yani pelekele mtu mwingine huwa ni fasiki, ni mtu fasiki, yani hutahadhara kwa aina kufanya jawabu hizo. Walahuma aidha an Ibn Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna min albayani la sihra. Inna min albayan, min huna yani alfasaha, min maana bimaana alfasaha walbalagh yuathiru mithla amali sihr, yani muntu chiwaye hukoda kodhi zizi katari katari, yani hufanya taathiri o muntu oyo ni kana sihiri. Hiyo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam inna min albayani la sihr, yani muntu min alfasaha walbalagha, yani kana ni muntu tumikilo sihiri jisaye humkanisho muntu mwingine. Tena hadithi hii mafawaid, awala bayanu tanawu'i wa talabbusi, yani alladhi fihi bayan fihi التنويع والتلبيس alladhi yuqallibu alhaqqa ila albatil. Muntu chiwaye na ufasaha na ubalagha hugadisha chintu ya haki kwa kufanyiza batili. Hiyo tena na kuonyezo yani maana hadithi hii hadithi shairi fi zukhruf alqawli tazyinun libatilihi walhaqqu qad ya'tarihi su'u ta'biri. Tambe muntu kwaye na kufanya kodhize sura sura na kufanya jeno jisaye muntu kumbadila kufanya na kufanya jawabu sura takuwa tazyinu libatil, na kufanya chintu ya batili sura nafanya. Walhaqu chintu ya haqi qad ya'tarihi su'u ta'biri, muntu jisaye khadri kola isikola uhawila haqi kwaye kufanya batili. Tambe taqulu hadha wijaju an-nahli tamdahuhu wa in tasha qulta dha qai'u az-zanabiri. Tuwawe na sura kwa hada iyi ni uki ladha zaidi, ambapo tuwawe na sura kwa hada hii ni matapika ya nyuki, bilize ni uki tu, lakini hapa hadi matapika ukuja hadire ni uki. Tambe madhan wa dhamman wama jawazta wasfahuma walhaqu qad ya'tarihi su'u ta'biri. Isa tena takureba hapa babu hii leo istakhtara babu ya pili, ma jaa fil.